Amenyongwa hivi, hakuwa na nguo, hakuwa na nini, na alafu then unaona tu wanaume askari tu wanaona tu kama ni kuku ilichinjwa, Kama kuku ilichinjwa tu.
Kawaida.
Sasa sisi, mimi nimechoka, na kama tukashika huyo msichana wange.
Kirinyaga nominated MCA Lucy Njeri is still grappling with the loss of her 23-year-old daughter Seth Nyakio. Nyakio's body was discovered on Monday, October 14th in a rented apartment in Thika's Biafra area, Kiambu County. Post
Well guys, this is so sad. So Seth Njeri, mamake alisema kuwa alitoka kwao nyumbani, that was on Saturday, akaenda kutembelea rafiki yake wa kike Thika. Venye alienda kutembelea rafiki yake, alienda akalala huko Saturday na Sunday. Sasa Monday asubuhi mama yake akampigia simu, akasikia hashiki simu. So akaanza kumtafuta, as in sasa anatafuta ule msichana rafiki yake, but hakupata huo rafiki yake. Ndio baadaye huyu rafiki ya Seth akapigia mamake simu na kumjulisha kuwa amepata Seth kwa kitanda kama amenyongwa, ameuliwa. Na huu msichana akasema kuwa Seth alikuwa pale kwa nyumba yake ya ule msichana na alikuwa na boyfriend yake mwenye walikuwa na yeye na urafiki hapo kitambo, walikuwa na yeye urafiki hapo kitambo, alafu wakakosana, alafu maybe ni kama hiyo siku walikuwa wamesema waende waongee. So venye walienda pale, ndio huu msichana, that is on Monday, mamake venye alipigiwa simu akaenda pale, akampata msichana mwenyewe alikuwa struggled, alinyongwa na alikuwa amedhulumiwa kimapenzi. That means ule mwanaume alimrape, na after that huo mwanaume akatoroka kabisa. So guys, it's so sad. Unasikia mamake akisema kuwa msichana wake vyenye ili walienda police station kuripot, wale askari waliona tu kama ni kitu tu rahisi. That is in Kasarani. Guys, tumesikia mambo ya Kasarani guys, na kama kuna mahali kumekuwa na vifo mingi ni Thika, that is in Githurai, hizo area, yani kumekuwa na vifo mingi sana, and people in there they don't, yani hata hawaoni kama ni kitu. Yani mtu anauliwa ni kama kondoo, na mkienda kuripoti yani inaonekana ni kama, yani hata ni kama mbuzi imeuliwa. People they don't care. They don't care about watoto wa watu. Guys, it's so sad. Kuna mama kama huyu analia kwa uchungu. Imagine huu ni mtoto wake wa kipekee, hana mtoto mwingine, eh? Alikuwa tu na msichana tu peke yake Seth. Eh? Mamake hajaolewa, sasa amebaki akiwa peke yake. Guys, it's so sad, yani inauma. Imagine raising a kid, unambeba kwa tumbo, unaenda unamzaa na uchungu, ndio huo unamlea, unampeleka primary, unampeleka secondary, unajinyima juu ya huo mtoto, unajinyima raha zote, ndio huo mtoto akule na akunywe. Unamraise to a level of university. Huu msichana alikuwa Zetech University, unampeleka all the way, una struggle na yeye, alafu mtu anakuja tu from nowhere ati juu ya neno mapenzi anakuja anachukua mtoto na anamuua, anamstruggle na anamuua. Guys, acheni niwaambie, in this life, yani I want you to see something. Kitu ya kwanza, huyu msichana ukiona alikubali kupatana na ule kijana, alikubali kupatana naye maybe cause walikuwa wa reconcile, waongee, eh? Kwa hivyo sidhani huyu msichana alikuwa na ubaya yeyote, hata kama alienda ile time na akamkataa, ndio ifike to an extent ya huu kijana kumuua. Sidhani huu msichana alikuwa na ile chuki ndani yake. That means alikuwa bado anapenda huu kijana. Kama hangekuwa anampenda, hangekubali kupatana na yeye. Maybe angekataa ndio aone huu kijana behavior zake. Na acheni niwaambie wasichana, tafadhali, kama umeachana na mtu, Umesema umeachana na, achana na yeye for good. Huyo mtu si ati ni brother yake yako lazima mkuwe na yeye. Kama umeamua kuachana na mtu, achana na yeye for good. Hii mambo ya kurudi rudi ndio huwa inakosea. Na guys, tumesikia visa mingi sana za wasichana mnakosana na mtu. Mnakumbuka ule msichana wa alikuwa anaitwa nani? Kuna huyu msichana alikuwa ameuliwa Nakuru. Huyo msichana walikuwa wamekosana na boyfriend yake, alafu wakaenda ati ndio wa nini? Wakaenda sijui watatue, sijui walikuwa wanatatua nini. Kwenda kutatua, huyu msichana alichapwa na nini? Na huyu kijana alikuwa amebeba axe. Akampiga axe za kichwa na kumwacha kama amemuua. Guys, let me tell you, hakuna kitu mbaya kama ile kurudi. Kama umeamua, amua. You know, your life is very very important. Na acha nikuambie, kama umeamua kuachana na mtu, acha hata kushinda ukienda kwa mtandao ati kumuonyesha umekaa maisha mazuri, uko na lifestyle, ukiekanga nyimbo zingine pale za kuambia sijui za matusi. Kama umeachana na mtu, hata kama huwa inauma, I always say silence is the best weapon. Silent ndio best weapon. Ushinde pale kwa mtandao ukisema ati oh, ex wangu ana amedate mtu sura baya, kumbe ni mzungu mzee, mzungu mzee. Ushinde ukieka hizo nyimbo. Kama umeachana na mtu, achana na yeye. We usishinde because umeachana na mtu unaenda kupiga picha na magari za watu, unaenda kupigia tu fancy lifestyle ndio umuonyeshe. Na ile time mlikuwa na yeye huko unamuonyesha. Acha niwaambie, exes wengine wanakuanga so bitter. Wanakuanga kwanza, acha nikuambie, ukiachana na mtu uende ufanikiwe, acha kupost life yako kwa mtandao. Cause exes wengine wanakuanga so bitter. Mtu anaangalia anasema, huyu kumbe aliomoka. Kumbe alienda akaomoka. Anaanza kupata ile chuki. Anakuwa sasa anakutafuta usiku na mchana akumalize. Wengine wanaenda mpaka kwa waganga. Wengine wanatafuta njia yoyote yenye mtu anaweza akakupoison nayo. Acha guys, si kila kitu ya kupost. Ukiachana na mtu, achana na yeye. Nasemanga even unafaa usiachane na mtu ati uende ukarent to the next door. Hata kama unaweza move out of that city, move. Kaa tu hapo ukisema ati mimi siwezi move juu ya mtu. My friend, heri tu move. Ile time huyo mtu atakuja akukatakate hiyo kichwa yako, akukatakate mwili yako, hiyo ndio kitu yenye, ndio time yenye utajua kitu yenye nilikuwa namaanisha. Cause nakwambia atakufanyia. Si mnakumbuka ule, hey, si hata kuna huyu msichana mwenye anashindaga TikTok kila siku akiongea. Msichana amekosana na boyfriend. Alafu anachukua miguu, anaenda mpaka kwa kina boyfriend moja kwa moja, na wamekosana na yeye, ati nimerudi kuchukua vitu zangu. Anaenda kuchukua, kwani nguo kama huta nini, kwani ulizaliwa na nguo? Achana nazo kabisa. Huyu msichana alienda kuchukua nini nguo kwa boyfriend yake. Huyu msichana anaitwa nani? Anashindaga pale TikTok. Hata amekaa hospitali miezi 3. Ameenda kuchukua nguo kwa boyfriend. Na ule boyfriend wako na kuna kwa mama yake. Huyu msichana akaenda akakaa kwa mama yake kwa nyumba. Huyu boyfriend akasema kule kwangu kuna chakula, acha niende nikuje tukule. Kumbe alienda kuchemsha maji. Amekuja na maji moto amebeba hivi ni kama chakula. Sistaki anamuuliza, ai, kwani umepika haraka aje? Amekuja na maji hivi amefunikia maji moto. Sistaki anamuuliza, ai, kwani umepika haraka aje? Akienda kuuliza hata hajamaliza kuuliza kwani umepika haraka aje, ule mwanaume ashachapa ule msichana na maji moto. Msichana mwenyewe kama saizi anaonekana ni mrembo kama amechomwa. My friend, huo msichana alikuwa mrembo. Munasikianga wale wasichana brown, brown beauty, wasichana warembo. Huyu msichana alikuwa mrembo, lakini acha nikuambie saa hizi venye anakaa amechomeka uso yote. Huyo hata ni Mungu. Huyo mwanaume alimchapa maji moto.
Ndio nawaambia, let me tell you, kuna bitter exes, usiwakaribie. Hata kama utaweza move out of that city uende. Niambie, huyu msichana saizi sura yake imeharibika, saizi ameomba pesa kwa mtandao, amechoka. Niambie, huu msichana life yake itakuwa aje? Saizi nilisikia akisema ati anataka kufanyiwa surgery ya uso. Niambie, anatolewa nyama kwa matako akiekwa huku kwa uso. Mahali alichomwa, cause alikuwa amechomwa vibaya, let me tell you. Au uso yote amechomwa mpaka huku kakaa hivi. Niambie, all that pain. Saa hizi kama angeenda hiyo miezi 3 amekaa hospitali, angekuwa shanunua nguo. Angekuwa shanunua nguo ama ashapata boyfriend mwingine na ame nini. Ukikosa, I'm sorry for that guys, tunasemanga na Kikuyu, wamucoka niguo ũrĩaga mũndũ. That means mumeachana na mtu alafu unaenda kumrudia. Kama umeachana na mtu, achana na yeye kabisa. Let it be like that. 'Cause kama huyu Seth, hey, Seth. Kama huyu Seth hangerudi, my friend, angepata angeuliwa. And the way this girl is so beautiful. Tafadhali watu wangu, it's the high time tujijue na tujielewe. And the guys, let me tell you, hakuna kitu poa kama kusikiza vitu kama hizi. Unaona hizi vitu za watu wanauliwa, hebu kuja usikize, maybe hii kitu itakusaidia. Hii vitu zingine utasikia watu tu hapa wakiongea, but watu hata hawasikizangi hizi video. Acha nikuambie, hakuna kitu poa in this world kama kusikiza watu. Watu wengine wanakuanga wameona mbele. Guys, unaona hata saa hizi utakuja hapo usikize hii video, na maybe ukisikia kitu nimeongea ya ukweli ama sijaongea ukweli, uta drop comment hapo chini. Tutaongea, tutajadiliana, na maybe kitu yenye utaniambia itakuja kunisaidia. Itakuja kunisaidia. 'Cause like mimi nimekuwa sana nikifuatilia hizi mambo ya vifo, hizi mambo ya watu kuuana. But naona watu wengi ni wale wa like, okay, mnakosana na mtu alafu bado unarudi kwake. Unapata ule mtu ako na hasira zake, anakuua. Na to those bitter exes, let me address them. Nyinyi bitter exes, kusema umeachana na mtu, that is not the end of life. Watu ni wengi sana wazuri huko nje. Kama umeachana na mtu, acha kuua mtoto wa wenyewe. Enda utafute mtu mwingine mwenye utawezana na yeye. Sasa huyu kijana saizi ameua huyu msichana Seth. Saizi huyu kijana he will rot in jail. Mahali yuko saizi hana amani. Hana amani hata kidogo. Akili yake saizi inahangaika. Saizi anajiuliza ataenda wapi. Akishikwa ndio huyo guys, huyu ni death sentence. Hakuna kitu ingine. 'Cause wanapatana na msichana, unajua hii si hata yenye inasemanga ni accident. Anamstruggle, anamstruggle mpaka msichana wenyewe anakufa. Ha? Na to the police, tafadhalini, ukiona mama ako na nini kama hii amekuja mtoto wake tafadhali kuweni na utu. Si kuhangaisha hao watu ukiwaambia sijui yeye tupatie pesa nini. Si mko pale mnalipwa na gava. Na pesa yenye mnalipwa nao si ati ni pesa ya gava, that is our tax. Hiyo ni pesa yetu yenye tunalipa tax nayo. Ndio mnalipwa nayo. Alafu mtu akifika pale, yani hata hamwezi mpatia amani, mnamuongelesha tu venye mnataka na mnaona mtu amepoteza mtoto. Tafadhalini, kuweni watu wenye wako na huruma. Guys, kuna huyu mwanamke mwenye huwa napenda sana kusikiza. This lady anaitwa Ann Mwangangi. Na napendaga sana kumsikiza akiongea. 'Cause kitu ya kwanza anasemanga, the moment mtu ameleta, anakuanga mortician huyu msichana. The moment mtu amepeleka mtu wake pale maybe amepata accident huko nje ama wamempeleka mochari. Yeye kitu ya kwanza ataletewa mtu, lakini sana sana hata deal na huo mtu mwenye ameletewa, 'cause anajua ule life yake imeisha. Lakini kitu yenye atafanya, kitu ya kwanza atapatia wale watu wenye wamekuja kuleta hiyo mwili a shoulder to lean on. Ile time they are so so heartbroken. Atawachukua, atawakalisha chini, atawaongelesha vizuri, anawapatia hope. Lakini mapolisi wetu wengi namba kubwa, sitaki kusema ni wote because I know there is good policemen.
And police women. Lakini namba kubwa wamejawa na unyama. The moment mtu ameenda pale amepoteza mtoto wake, unasikia mtu hata amemuuliza, "We, kwani we ndio wa kwanza kupoteza mtoto?" Hiyo ni unyama, unyama, mtu mwenye hana huruma, eh? Acheni tukue tu na ubinadamu kiasi. Hata kama umepitia mambo mengi, hata kama umeona watu wengi wameuliwa, wamepelekwa pale, acheni to have that heart. Nasemanga kama hujawahi poteza mtu wa karibu, you can't understand. Na tena kama hujawahi poteza mtu na njia ya kuuawa ama ya accident, ile yani kitu yenye huku unatarajia, hakuna kitu unajua. Tafadhalini mapolisi wetu, we really love you, we really really respect you, but sometimes huwa mnatuangusha. Acha mtu ule akikuja pale ako na shida, kwanza mkalishe chini, muulize, "Ma'am, I know what you are going through. It's not easy." Kwanza mpatie pole, mpatie a shoulder to lean on. Kaa chini umuongeleshe kama binadamu, usikuwe tu kama ati uwe una react kama polisi. Ongea na yeye kama binadamu, ha? Huyu ni mtu mwenye amepoteza mtoto, huyu ni mtu mwenye ako heartbroken, ni mtu mwenye roho yake inalia, ni mtu mwenye anafeel yani heri tu ardhi ipasuke aingie ndani na asiwahi ona mambo ya hii ulimwengu tena. Cause the person is in a lot of pain. Mpatie a shoulder to lean on, muonyeshe kuna kesho, eh? Muonyeshe ile kitu yenye imehappen, ukweli imehappen. Yeah, but it's with time Mungu atakusaidia, tutaomba na wewe, tutashirikiana na hii kitu itaisha. Mwambie huyo mtu mwenye ameua mtoto wako, huyo lazima tutamshika. Hata kama huna uhakika, show her, mwambie huo lazima kumshika, lazima tutamshika. I will work hard. Ni make sure huyo mwanaume tumemshika na tumemweka ndani, eh? Lazima utapata justice. Onyesha huo mama hivyo, hata wewe kama unajua hata justice haitapatikana at that moment yenye ako heartbroken, yenye anasikia tu heri ardhi ipasuke tu immeze. Muonyeshe tu there is hope, lakini si kuact kama wanyama, 'cause polisi wengine huwa wana act kama wanyama. Hujui ile pain huo mtu anaendea. Guys, acheni niwaambie, even at some situation huwa una understand mtu, 'cause let me tell you, ule mtu saa hizo at that moment hata anaweza ongea matope, eh? Muite, calm down, kuwa binadamu, kuwa na karoho. Najua mmetrainiwa kuwa polisi, but hata kama we ni polisi, eh, umetrainiwa kukua hardcore, kuwa tu na roho ya ubinadamu, roho ya utu. Guys, there is this policeman alikuwa Dandora, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa pale Kenyago, Kenyago huko. And yani nilipenda huu polisi sana. Mi sijai muona personally, but nilikuwa nasikia stori zake. Huyu polisi alikuwa na roho ya utu, unaona, 'cause huyu polisi amejua huyu ni mwizi Dandora. Si mnajua venye Dandora kuna wizi. Anajua ukweli huyu kijana ni mwizi na anajua kabisa, lakini amesema anamuita, ha? Anamwambia kuja, kama unajua umekosea ama umeibia mtu, mimi nakuita, mimi sitakufunga, kuja. Huyo polisi anaenda anaita huo mtu na anamkalisha chini, anamuonyesha kuibia watu si vizuri, anamuongelesha vizuri na anamwambia uende ujifanyie kazi, achana na vitu za wenyewe, na ukiibia mtu mahali tutapatana na wewe, 'cause nimekuongelesha, lazima pia wewe utatii. Anamwambia hivyo mara ya kwanza. Mara ya pili anamuita tena, akisikia hajanini, anamuita tena, anamwambia saa hizi kitu yenye nitafanya, nitakupatia transport moja kwa moja mpaka kwenu ushago, na nisiwahi kusikia tena uko Dandora. Huyo ni mtu mwenye ako na roho ya utu, ni mtu mwenye ako na ubinadamu. Anamwambia hii pesa nimekupatia uende kwenu ushago, ukae huko, utoke hii Dandora. 'Cause mahali nitapatana na wewe Katanuka. Unaona, huyo ni mtu mzuri, mtu mwenye ako na roho ya utu, si ule polisi mwenye anaambua mtu fulani ameiba, anapatana na yeye anampiga risasi. Ako na roho, amekalisha ule mtu, amemuonyesha ubaya wa kuibia watu, amemuonyesha uzuri wa kujifanyia kazi ni upi. Eh? Hakuna mtu utawahi bishana na yeye, hata kama utabishana, utabishana tu na customer wako, lakini si ati umeibia mtu. Hutakuwa unafuatwa kila wakati na mapolisi. So kwanza anamuonyesha umuhimu wa kujifanyia kazi, umuhimu wa kurespect vitu za watu wengine, umuhimu wa kukuwa na good relationship na the society. I'm sorry, inaanguka. Umuhimu wa kukuwa na good relationship with the society that you are in. Huh? Umuhimu wa kukaa na watu vizuri bila kuchukua vitu za watu. Vyenye anaweza jifanyia kazi na akakuwa mtu mkubwa ama akakuwa na ile mali watu wengine wako nayo. Eh? Alafu sasa kutoka hapo akiona hasikii, anampatia pesa, anamwambia ni moja kwa moja mpaka ushago. Na kama sasa nitapatana na wewe tena, nipatane na wewe hii Dandora ama nisikie uko na wewe uko hii Dandora, nitakutafuta na nitakumalizia. Huyo mtu hata akimalizia huyo mtu, yani huna kitu ya kumquestion, amefanya kazi yake. Eh? Kitu ya kwanza ameapply ubinadamu pale, alafu amekuja ameapply upolisi wake. Eh? Huyo ni mtu. Tafadhali na watu wenye huwa wana train mapolisi, wa train how to handle people, huh? In different situations. Si ati mtu ameenda pale ameibiwa simu, ati polisi anamuuliza kwani wewe ndio wa kwanza kuibiwa? Achani niwaambie. I remember this one day niliibiwa kasimu kangu. Kalikuwa ka nini, ka Itel. Tulikuwa ka white, kalikuwa ka white tule tu Itel twenye twa kufinya finya. Hiyo nikaibiwa, na let me tell you, yani hata sikuwahi fikiria nitakuja kupata simu tena. Yani iliniuma, nilikaa tu kwa nyumba hivi napiga mdomo. Lakini sikutoka hiyo time maybe ningepatana na mwenye alikuwa ameniibia nimuue ama nimfanyie kitu baya. Saa hizi Mungu alinibariki, niko na simu, niko na simu kadhaa. Ha? Niko na laptop, niko na hiyo, niko na vitu, niko na a lot of electronics nimenunua from that time. So kitu kidogo isifanye life yako ikue mbaya. Isifanye uend life yako hapo. Kama unajifanyia kazi, acheni niwaambie. Yani utafurahia maisha. Guys, nilikuwa kwa story ya Seth Njeri, but nimeongea sana. Nimejaribu kuguza in the parent vyenye huu mzazi anasikia na vyenye pia polisi wanafaa wamhandle. Unaona? Pia nimejaribu kuguza about huyu msichana Seth Njeri kwenda kurudiana na boyfriend yake. Kama unatoka kwa mtu, toka na roho moja. Najua there is forgiveness. Forgive mtu na move on. Eh? Lakini kwanza kuna wale wasichana pia huwa wanaona mtu, huyo mtu anakuanga violent, but bado unataka kurudi kwake. Huo mtu unaona ni violent, ni mtu mwenye hana roho nzuri na bado unataka kurudi kwake, my friend, ha? Utauliwa. And guys, acheni nisiongee sana, acheni niachie hiyo story hapo. And for me, I'm wishing each and every Kenyan mambo mazuri. Saizi najua maisha ni magumu sana to each and every Kenyan. Isipokuwa au wabunge au watu wenye huwa wanataka tu watajirike wao wenyewe and they forget about the Kenyan community, the Kenyan people, watu wenye waliwachagua, watu wenye wanawategemea, au tu ndio saizi hawajui ugumu wa maisha, but kila mtu huku chini najua tu anajua in one way or another that life ni ngumu sana. So tuombe Mungu akuwe pamoja nasi. Yeah, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye, much love.